Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea hapo?
Mama miaka 3 alikuwa hawezi kutembea pasipo hili gongo.
Miaka 3 hili gongo, magongo mawili.
Magongo mawili mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi amenyanyua juu na anatembea.
Njoo mama, tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine kwenye hema la uponyaji.
Hatua ya ushindi. Nini imetokea?
Hapa tangu mwezi wa 8 mwaka jana alikuwa hawezi kutembea, amekuja ameshikiliwa na dada kwenye godoro.
Toka mwezi wa mwaka jana alikuwa amelala kwenye hilo godoro.
Ndio mtume, sasa hivi Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi amechukua hatua, anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Muujiza mwingine mtume.
Sogea. Nini kimetokea?
Huyu baba kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi mzee anatembea na amekuja na mke wake.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, hapa kuna muujiza.
Nini kimetokea pale?
Mama huyu kwa muda wa miaka 9 alikuwa hawezi kunyanyua miguu yake namna hii.
Miaka 9.
Miaka 9 Apostle.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi sasa hivi ananyanyua miguu yake na anaweza pia kuchuchumaa Apostle.
Ulikuwa huwezi mama kwa miaka 9.
Siwezi. Miaka 9.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 3 alikuwa na uvimbe.
Miaka 3.
Ndio mtume, baada ya maombi anagusa uvimbe hamna tena.
Yuko wapi?
Huku mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Baba kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 3.
Ndiyo, ametokea Moshi.
Katoka Moshi.
Ndiyo mtume, baada tu ya maombi amenyanyua gongo juu, anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mama njoo hapa, umeisha pona. Nani mtenda miujiza?
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu ndani ya miaka 4 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo mtume.
Miaka 4.
Miaka 4 mtume.
Ndio.
Mara baada ya maombi sasa hivi amegusa la uvimbe haupo kabisa.
Tafuta uvimbe dada.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kutoka Nachingwea alikuwa na uvimbe wa miaka 2.
Umetoka Nachingwea?
Ndiyo mtume.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa.
Tafuta. Tafuta. Umeenda wapi?
Nimepona.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza?
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu ndani ya miaka 3 ziwa lake hili moja lilikuwa la muuma na uvimbe mkubwa mtume.
Uvimbe ulikuwa wapi mama?
Kwa miaka 3 nilikuwa na uvimbe kwenye ziwa.
Uvimbe umeenda wapi sasa?
Na ilikuwa linaniuma sana. Uvimbe umetoweka.
Tafuta.
Amna.
Na kuuma hakuna tena.
Na kuuma hakuna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Asante, asante.
Muujiza mwingine mtume.
Nini kimetokea?
Mama huyu kwa wiki 2 alikuwa ni wa kushikiliwa, alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Wiki 2 anashikiliwa.
Ndio mtume. Lakini mara baada ya maombi ameachiliwa na anatembea mwenyewe.
Nani alikuwa anamshikilia?
Huyu hapa.
Mshikilie ulivyokuwa unamshikilia, shika vile vile. Hivyo. Hivyo. Nini kimetokea sasa?
Alikuwa anamshikilia hivi.
Nini kimetokea sasa?
Anatembea mwenyewe.
Mwachie atembee. Njoo mama. Pigieni Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepokea. Na wewe umepona. Afya yako umepona. Kiuchumi umepona.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa miaka 5 alikuwa anashindwa kuinama.
Ndio.
Lakini leo mara baada ya maombi anainama kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo baba.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 2 alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Na alikuwa hawezi hata kuinama.
Miaka 2.
Miaka 2 kutoka Iringa, lakini baada tu ya maombi mama anainama na uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe. Ulikuwa huwezi kuinama?
Hakuna.
Ulikuwa unashindwa kuinama?
Nilikuwa nashindwa kuinama.
Inama sasa. Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Naomba tumalizie hiyo shuhuda. Wapi imetokea?
Mama kwa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Mwaka mmoja.
Mwaka mzima hata kuinuka hawezi kabisa.
Kabisa.
Wametoka Morogoro na mtoto wake akisaidiwa na watu kumbeba.
Aha.
Leo mara baada ya maombi amenyanyuka na kutembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama, pandisha taratibu na mtoto wake hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu hapa kwa mwaka mmoja na nusu alikuwa na uvimbe kwenye tumbo lake.
Nini kimetokea?
Lakini leo mara baada ya maombi anashika uvimbe haupo tena.
Mama, tafuta uvimbe.
Hakuna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mtoto huyu kwa muda wa miaka 4 alikuwa hawezi kuongea kabisa.
Kabisa.
Kabisa Apostle.
Ndio.
Toka amezaliwa.
Aha.
Bibi hapa, mamake hapa anasema kwamba uliposema tu inueni mikono, mtoto ameanza kuongea.
Akaanza kuongea?
Ndio Apostle.
Pigia Yesu makofi. Njoo na mtoto.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka anasema alikuwa na tezi dume kwa miaka 3.
Tezi dume?
Ndio, na kesho ilibidi aende akafanyie operation.
Kesho?
Ndio mtume.
Alikuwa anashindwa kufanya nini?
Anasema alikuwa na uvimbe.
Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Nilikuwa na uvimbe kwa sehemu zangu za siri.
Ulikuwa ukigusa unausikia?
Sina kitu.
Ulikuwa ukigusa mwanzoni ulikuwa unasikia.
Nilikuwa nasikia.
Tafuta sasa.
Sina kitu.
Hamna kitu.
Sina kitu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Haleluya. Nataka nikwambie umefunguliwa. Umeponywa. Kama ulikuwa na HIV nenda kapime, umepona. Kama ulikuwa na kansa nenda kacheki, umepona.
Muujiza mwingine. Mtume, muujiza hapa.
Ndio.
Baba huyu ndani ya miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi anatembea mtume.
Njoo baba. Tembea. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.